Shukran sana.
Ehe.
Na kama ilivyo ada, taarifa za michezo ni nyingi sana, lakini zipo taarifa kubwa mbili ambazo tutazitaja ambazo kimsingi tunapaswa kujivunia kwa kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Kitu cha kwanza ambacho tunaanza nacho ni kitendo cha ligi ya Tanzania, wakati Sidra Movic yeye akisema ligi yetu dhaifu lakini hatimaye tumepanda nafasi mbili kutoka katika ligi ya sita barani Afrika kwa ubora, na hivi sasa tunavyozungumza ligi yetu ni namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Bwana
Nikiangalia kwenye hii chati ni ile Premier League ambayo ni ligi ya Egypt ama ligi ya Misri namba 1, lakini Botola Pro ambayo ni ligi ya Morocco yenyewe iko katika nafasi ya pili, lakini Ligi 1 ambayo ni Algeria yenyewe iko katika nafasi ya tatu. NBC Premier League ambayo ni ligi ya Tanzania yenyewe katika nafasi ya 4, na ligi ya tano, yani zile top 5 ni ligi Pro 1 ambapo ni ligi ya Tunisia. Kwa hiyo tumepanda nafasi mbili kutoka mwaka 2023-24 hivi tunavyozungumza 24-25 tuko katika nafasi ya 4 tukiwa tumesaliwa mbele na nafasi tatu pekee kutinga katika ile nafasi ya kwanza. Na hii haijaja kwa bahati mbaya. Walio wengi wanatazama tu katika eneo moja ambao ni eneo la pitch, kwa maana ya uwanjani, ushindani uliopo uwanjani, lakini kwenye hizi rank za kupanda kwa taifa huwa zinazingatia vitu vingi sana, si tu ushindani katika ligi. Mfano katika ligi ambazo zinaonyeshwa kwa 100% ni Tanzania peke yake. Yaani katika ligi zote Afrika, ligi ya NBC ndio ligi ambayo inaonyeshwa kwa 100%. Zipo nchi ambazo zinaonyesha 95%, 90%, 75%, 80%, lakini kwa Tanzania ni 100%. Lakini nenda kwa upande wa mashabiki, ni rahisi sana kuona viwanja vinajaa hata kama ni Simba na Azam, Yanga na Azam, Yanga na Simba. Zile mechi za kimataifa unaona full house, mashabiki namna ambavyo wamekuwa na mwitikio. Hatukupewa bahati mbaya ufunguzi wa ile michuano ambayo Simba alicheza dhidi ya Al Ahly, nafikiri kwa Super League. Haikuwa kwa bahati mbaya, ni msisimko na mwamko wa mashabiki. Lakini hata namna ambavyo ligi yetu kwa timu za madaraja ya kati zimekuwa zikimiliki makocha wakubwa, zikimiliki wachezaji wakubwa, hiyo yote inasababisha ligi yetu kupanda kwa kasi kuliko mataifa mengine ama kuliko ligi zingine. Lakini hata katika malipo zipo baadhi ya ligi ambazo tumezizidi, zipo baadhi ya nchi ambazo tumezizidi katika malipo ya wachezaji, na ndio maana imekuwa kukimbiliwa. Kwa hiyo hii haijaja kwa bahati mbaya, tunazidi kusonga mbele na kuna haja kubwa sana ya kujipongeza sisi kama Watanzania juu ya hiki ambacho kinapigwa. Ni hatua kubwa sana katika soka.
Ya ni jambo la msingi, lakini bado tusimhukumu. Mimi nabakia pale pale. Tusimhukumu kocha Yanga, tuyafanyie kazi. Kwanza tujipongeze kwa kupanda nafasi mbili juu, lakini tuyafanyie kazi ili yaya maneno iwe ni chachu wa kutupeleka sisi nafasi ya kwanza katika ligi ya
Sahihi.
Maneno wapi wachambuzi wa Tanzania wajifunze Kiingereza.
ubora.
Lakini kwa kwenda mpaka nafasi ya kwanza kuna kazi nyingine ziada ambayo inapaswa kufanya, kwa sababu unapozungumza soka la Afrika maana yake unahitaji National Ahly. National Ahly ni klabu ambayo ukitoa Real Madrid timu ambayo inafuata kwa makombe mengi ni National Ahly duniani.
Kwa lazima tuwe na makombe mengi kwanza.
Yes, kwa hiyo Al Ahly mpaka kwenda kufanya kitu ambacho unakizungumza wewe kushika ile nafasi ya kwanza, manake kwanza ni lazima uwe na vitu vingi sana vya kufanya. Haishindikani, lakini ni hatua, huenda mpaka 2030, 35, 40 huenda tukafika huko, lakini kuna kazi kubwa sana ya ziada ambayo inatakiwa kufanywa, na hiyo kazi mwanga umeshaanza kuonekana. Mwanga umeshaanza kuonekana. Afrika kuna ligi nyingi, lakini tunatajwa kuwa wa sita, si masiara. Na kuna kitu kingine ambacho pia nilisahau kusema, kitendo cha kuwa kujirudia rudia kwa timu za Tanzania katika hatua ya group stage na mpaka hatua za robo finali, kurudia rudia. Hii pia inasa, kuna timu zinakaa hata miaka 30 bila kutinga hatua ya makundi wala bila kufika katika hatua robo finali, si kuingiza timu mbili, yani yenyewe tu kufika hatua ya makundi ni changamoto. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea ligi kupanda zaidi. Nafikiri baadaye Sport Junction tutakuwa Na mjadala mkubwa zaidi namna ya ufafanuzi zaidi, pengine ni nini hasa ambacho kimezingatiwa kiundani zaidi mpaka sisi tunakuwa katika nafasi ya 4 katika ubora barani Afrika, lakini pia hata kule kwa upande wa timu za taifa duniani sasa tumepanda pia nafasi 6 mpaka hivi sasa, nafikiri tuko katika nafasi ya 57.